Tarehe 10 Novemba, Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Leo Mkuu, Papa na mwalimu wa Kanisa. Mtakatifu Leo Mkuu alizaliwa Italia, lakini haijulikani kwenye sehemu gani wala hakuna habari yoyote juu ya miaka ya ujana wake. Anajulikana kwanza kama shemasi na msaidizi wa Papa. Kwa shemasi kumsaidia Papa katika mambo ya maana sana ilikuwa kawaida ya siku zile. Mwaka 440 alitumwa Ufaransa kwa majemedari wawili wa majeshi ya Roma yaliyokuwa yakikaa Ufaransa. Majemedari hao walikuwa wanagombana sana na ugomvi wao ulihatarisha sehemu kubwa ya milki ya Roma kushambuliwa na watu wa makabila mengine na hata kutwaliwa nao. Shemasi Leo alifaulu kuwapatanisha. Alipokuwa anautekeleza bado ujumbe huo, Papa Sisto alifariki dunia na Shemasi Leo alichaguliwa kushika nafasi yake mnamo mwaka 440. Tangu hapo alipata nafasi nyingi zaidi na kutumia vipaji vyake vingi sana. Alijitokeza kama mtaalamu wa Teolojia na mchungaji hodari, pia kama mtawala mwenye busara wa nchi na mwenye uwezo katika menejimenti ya mali ya kanisa. Kwa ajili ya shughuli zake kuu alizozifanya katika maeneo kadhaa, alijistahilisha sifa ya mkuu. Alimwandikia barua Kaisari Teodosia ambaye kuyaingilia katika mambo ya kanisa alisababisha fujo kati ya baadhi ya maaskofu. Alimwarifu hivi: uachie maaskofu uhuru wa kutetea imani kwa kuwa hakuna uwezo wa serikali utakaofaulu kuiangamiza. Kuhusu matukio ya kisiasa ya siku zile, Papa Leo alikabiliana na mambo makuu kweli. Atila, mfalme wa kabila la Wahuni, na Genseric, mfalme wa kabila la Wavandali, wote wawili pamoja na majeshi yao walielekea upande wa kusini. Kila nchi waliopita katikati yake iliangamizwa kabisa mno. Hofu kubwa ilienea kila upande, hasa walipoanza kuelekea mji wa Roma. Papa Leo aliwaendea wafalme hao wawili akafaulu kuwafikiana nao kwa kiasi. Hao waliahidi kwamba watawazuia askari wao wasiwaue watu wala kuchoma moto nyumba yoyote. Basi askari hao waliivamia Roma, wakajitajirisha sana, na majuma mawili baadaye wakatoka tena wenye mateka wengi na mali nyingi sana. Jambo kuu kabisa ambalo kanisa daima linawiwa naye ni mafunzo yake wazi sana juu ya Yesu Kristo kuwa na nafasi moja, yaani ile ya kimungu, na hali mbili nazo ni ya kimungu na ya kibinadamu. Toka Roma aliwaandikia barua maaskofu waliokuwapo kwenye mtaguso mkuu mjini Kalsedoni, Uturuki, mwaka 451 juu ya suala hilo. Naye ilikuwa wazi hata jumuiya yote ya maaskofu wakasema kwa pamoja, Petro amesema kwa njia ya Leo. Tangu siku ile ufafanuzi wake Papa Leo umekuwa maelezo rasmi ya kanisa. Tumaini lake kwa Mungu lilikuwa kubwa katika kila hali, haidhuru iwe mbaya kiasi gani, na kwa hiyo hakuweza kamwe kukata tamaa. Kipindi chake cha upapa kilidumu muda wa miaka 21. Wakati huu aliupata upendo wa kila mmoja wa matajiri na masikini, wa makaisari, mapadre na waamini wote. Alifariki dunia mnamo tarehe 10 Novemba mwaka 461 na masalia yake yamehifadhiwa kwenye Basilika la Vatikano. Mtakatifu Leo Mkuu, Papa na mwalimu wa Kanisa, leo Novemba 10, Mama Kanisa anafanya kumbukumbu yake. Ewe Mtakatifu Leo Mkuu, Papa na mwalimu wa Kanisa, utuombee. Enyi watakatifu wote wa Mungu, mtuombee. Tumsifu Yesu Kristo.